Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Karibu kwenye Taifa Jipya, sehemu ambapo unapata habari zote zinazohusu siasa, lakini pia na michezo na uchumi pia. E bwana, hivi miaka ya karibuni tumeshuhudia mashirika ya ndege kati ya Tanzania na Kenya, shirika la ATCL pamoja na Kenya Airways kuwa na migogoro ya hapa na pale. Mgogoro wa kwanza ulianza kipindi cha corona, ni Kenya alipoainisha nchi ambazo zinaweza zikaingia Kenya bila kuwekwa karantini, lakini Tanzania kwenye hiyo listi akawa hayupo. Lakini Tanzania ilichukua uamuzi wa kufuta safari za Kenya Airways Tanzania kutokana na uamuzi wa Kenya, lakini pia nchi hizi mbili waliweza kukutana na kuzungumza na jambo likawa limeisha kwa amani. Lakini sasa siku ya leo mamlaka ya usafiri wa anga TCAA imefuta safari za ndege za shirika la Kenya Airways Tanzania kuanzia Januari 22. Hii ni kutokana na shirika la Kenya kukataa kutumia ndege ya ATCL kusafirisha mizigo yake kupeleka kwenye dunia ya tatu, yani kupeleka nje, kutokana na mkataba uliosainiwa mwaka 2016 katika nchi hizi mbili juu ya usafirishaji wa mizigo. Na kutokana na uamuzi huu basi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba ameweza kuzungumza na waziri wa mambo ya nje wa Kenya, lakini pia ameweza kusema kwamba kuna mambo amekubaliana na kumaliza mgogoro huu ndani ya siku 3, na kusema kwamba wananchi wasipate hofu na wasiwasi. Waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano Afrika Mashariki January Makamba amesema amefanya mazungumzo na waziri mwenzake anayeshughulikia masuala ya kigeni nchini Kenya, Musalia Mudavadi, na wamekubaliana kumaliza sakata linaloendelea ikiwemo zuio la ndege za Kenya Airways kutua nchini Tanzania. Makamba amesema kwa mamlaka walionayo wamekubaliana kumaliza jambo hilo ndani ya siku 3 tu. Kauli ya Makamba inakuja saa chache baada ya mamlaka ya usafiri wa anga TCAA kusitisha vibali vya shirika la ndege la Kenya Airways, yani Kenya KQ, vya kuendesha safari zake za abiria kati ya Nairobi na Dar es Salaam chini ya vifungo vya haki huru wa trafiki namba 3 na 4 kuanzia Januari 22, 2024. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amesema tamko hilo limetolewa ikiwa ni njia ya kujibu mapigo kufuatia uamuzi wa mamlaka ya anga ya Jamhuri ya Kenya kukataa ombi la Tanzania la Kenya kusafirisha mizigo yao yote kwa kutumia kampuni ya Air Tanzania kwa kuzingatia haki ya trafiki namba 5 kati ya Nairobi na nchi za dunia tatu, kinyume cha kifungu cha 4 cha mkataba wa makubaliano ya huduma za ndege kati ya Tanzania na Kenya ambao ulitiwa saini Novemba 24, 2016 jijini Nairobi, Kenya. Kwa upande wake, Waziri Mudavadi amesema jioni hii nimezungumza na Mheshimiwa Makamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu uamuzi wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania kufuatia idhini ya shirika la ndege la Kenya kuendesha safari za abiria kati ya Nairobi na Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 Januari 2024. Tumekubaliana kwamba mamlaka zetu za usafiri wa anga zitafanya kazi pamoja ili kutatua swala hili kwa amani ndani ya siku 3 zijazo. Kwa hiyo kusiwe na sababu za kuwa na hofu kwa wananchi wetu. Hali ndivyo ilivyo kwenye upande wa kisiasa, yani Kenya na Tanzania kumekuwa kuna mvutano huu ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara. Hebu weka komenti yako juu ya mivutano hii ambayo inakuwa ikitokea mara kwa mara. Je, inaweza vipi kutatuliwa kwa pamoja isijirudie tena? E bwana, komenti lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Hii hapa ni Taifa Jipya, so usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.